بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika sharh shuruti salati wa arkaniha wa wajibatiha, sharh ya sharti ya sala na nguzo zake na wajibu wake. Na leo tunaendelea katika darasa yetu hii nawaqidhul wudhu, ambayo tumesema zipo sita, tumesoma tatu ya jana, na leo tunasema katika chenye kutengua udhu cha nne. Jambo la nne ambalo linatengua udhu, anasema arabiu masul mar'ati bishahawa. Jambo la nne linalotengua udhu ni kumgusa mwanamke kwa matamanio. Hili ndio linatengua udhu, sio kugusa tu, kwa matamanio. Umemgusa lakini kwa matamanio. Wa hadha alladhi, anasema na hili ndio ambalo ikhtarahu Sheikh Ahmad, ambao amelichagua Sheikh Ahmadi al-aqwali thalathati fi al-mas'alati, ambao katika kauli tatu katika masala haya. Wa qawlu thani, na kauli ya pili, annahu yanqudhu mutlaqan. Kauli ya pili wanasema ni kwamba udhu unatenguka kwa vyovyote, hata kama si kwa matamanio ukimgusa. Wa thalithu, na kauli ya tatu, annahu la yanqudhu mutlaqan, vile vile haitenguki kwa kuachia, sawaan kana bishahawa, sawa sawa ikiwa kwa matamanio au bighairi shahawa, au umemgusa mwanamke pasipo matamanio yote. Kauli ya tatu hiyo anasema haitenguki kabisa. Wa idha lam yakhruj minhu ma'a shahawa shay'un, na itapokuwa hakikutoka pamoja na matamanio chochote. Wa hadha qawlu asahhu aqwali li'adami thubuti ma yadullu ala naqdhi bihi. Na anasema na hii ni kauli ya tatu, hii ndio sahihi zaidi katika kauli ambazo, kwa sababu imekosekana kuthibiti dalili yoyote katika sunna wala katika Qur'ani kwamba kwa kumgusa mwanamke kwa matamanio udhu unatenguka, ingawa shekhe kaichagua hiyo, lakini dalili yenye nguvu ni kauli ya tatu kwamba hautenguki kabisa mutlaqan, kwa sababu hakuna dalili ambayo inayojulisha ala naqdhi bihi, kutenguka udhu. Wanzu, naangalia fatawa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, angalia fatawa ya Sheikh Ibn Baz Allah amrehemu, katika juzu ya 10 ukurasa 136 mpaka 138, kaelezea vizuri hayo masala. Kwa hiyo swala la nne anasema yeye ni masul mar'ati bishawa, ambayo linatengua udhu, kumgusa mwanamke lakini kwa matamanio. Lakini hii ni kauli ambayo kaichagua Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, na pia kaichagua na Imam Ahmad katika kauli ya tatu hii fil masala, katika masala. Yani Imam Ahmad akachagua kauli ya tatu kwamba hautenguki kabisa kabisa, lakini Sheikh Muhammad bin Wahhab yeye alichagua hii kwamba inatenguka lakini kwa matamanio, ukimgusa kwa matamanio, lakini kwa bila matamanio hautenguki kwa anavyosema yeye. Lakini kauli ya tatu ambayo haitenguki kwa vyovyote, haitenguki kwa matamanio hata kwa hali yoyote ukimgusa mwanamke, kwa sababu imekosekana dalili ya kuonesha kwamba unatenguka kwa sababu hizo, kwa kumgusa mwanamke kwa matamanio. Lakini ndo akasema kama itakuwa kali matamanio yenyewe haikutoka kitu chochote. Lakini kama mfano umemgusa kwa matamanio alafu kikatoka chochote, maneno madhii tu yakatoka, basi itakuhusu utatenguka tu kwa hali yoyote kwa namna hiyo. Lakini kikawaida hivi kama kitoka chochote basi udhu hautotenguka. Wal khamis, na jambo la tano ambalo vivi linatengua udhu, anasema masul farji bil yadi qubula kana au dubura, kugusa uchi kwa mkono wa mbele au wa nyuma. Wa hadha alladhi ikhtarahu Sheikh, na hili vile vile kachagua yeye Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wa huwa qawlu jumhuri ulama, lakini hii ndio kauli ya jumhuri ulama. Wa huwa sahihu idha kana almassu biduni hail, nani sahihi anasema ikiwa utagusa pasipo kizuizi chochote. Wa sawa kana masu farjihi au farji ghairihi, sawa sawa mtu ikiwa kagusa uchi wake mwenyewe au kagusa uchupu wa mtu mwingine sio wake mwenyewe. Wa sawa kana almamsus saghiran au kabira, na sawa sawa ikiwa yule aliyeguswa Ni mdogo au mkubwa, min alihyai au alamwati, ikiwa hai au kufa. Nayo hadithi Busra binti Safwani, kwa hadithi ya Busra binti Safwani radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man massa dhakarahu falyatawadha, mtu atakayegusa utupu wake basi atawadhe. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi wa ghairuhu, wa qala hadithun hasanun sahih wanzur Irwa al-Ghalil, na amesema hadithi ni hasan ni sahihi, lakini angalia Irwa al-Ghalil katika rakamu 116 na fatawa Lajnatu Daima liliftai, na fatawa Lajnatu Daima liliftai katika juzu ya 5 ukurasa 263 mpaka 266. Hii anasema sahihi, lakini pia maulama amekwenda kwamba hili jambo la kuugusa, ikiwa utagusa uchi kwa shahwa ndo udhu utatenguka, lakini kama bila shahwa hautenguki, kwa sababu na hadithi vile vile Mtume swalla salam aliulizwa mtu anayegusa uchi wake namna gani udhu wake, akasema Mtume sasa, innahu bid'atu minha, kwani yeye hicho uchi wake ni mwili wake mwenyewe tu, hauathiri chochote. Kwa hiyo kukusanya hadithi mbili hizi, maulama wanasema kati ya hii hadithi kwamba masa dhakarahu falitawadha, atakayegusa uchi wake atie udhu, na hii hadithi kwamba bid'ata minka, kwamba mtu atakayegusa uchi wake, alivyoulizwa Mtume swalla sallam vipi udhu wake utakuwaje, akasema innaha bid'atu minka, kwani hicho ni sehemu ya mwili wako wewe mwenyewe tu, kwa hiyo hauathiri chochote, ni sawa na kugusa mwili wako tu. Kwa hiyo kwa kukusanya hadithi mbili hizi wanasema mtu kama atagusa uchi wa mtu yote, ikiwa wake mwenyewe au wa mtu mwingine yoyote yule, kwa matamanio udhu utatenguka, lakini bila matamanio udhu hautenguki. Wallahu aalam. Hii ni sharti ya tano ambayo imeitaja shekhe katika hichi kitabu, na inshallah darasa yetu itaishia hii katika darasa mbili hizi, ya nne na ya tano, ambao mambo yanayotengua udhu walioelezea, lakini tumeelezea na usahihi wa haya masala, na Allah ndiye anayejua hilo zaidi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.